Sasa kitu ambacho nataka nikwambie kwenye swala la majira na wakati, tunajua kabisa huwezi hata dawa unapoenda hospitalini, mtu aweze akakupa dawa ya ukimwi wakati wewe unaumwa malaria, na mtu aweze akakupa dawa labda ya kisukari wakati unasumbuliwa malaria, au mtu aweze akakupa dawa wakati huumwi. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine ile dawa inafanyika msaada kwa tatizo husika, maanake ikitumika kinyume cha hapo inaweza kugeuka sumu na ikakuangamiza. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika kwenye swala zima la majira. Ukifanya kitu nje ya majira, mwisho wa siku kinaweza kikabadilika kikawa kama ni sumu ndani yako, kikakuua au kikaua viwango vyako. Inawezekana kabisa Mungu amekuwa akikusemesha vitu vikubwa kuvifanya, lakini je, ni majira sahihi ya wewe kufanya? Usikurupuke tu wala usiangalie kwa sababu fulani anafanya basi na mimi ngoja nifanye. No, msikilize Mungu kwanza anasemaje. Je, haya ni majira sahihi ambayo Mungu amekusudi mimi kufanya hicho kitu, au nafanya tu kwa sababu fulani alifanya? Nimekwambia kabisa mara ya kwanza ya kwamba umeumbwa kwa kusudi tofauti kabisa, kusudi la kipekee. Yaani wewe ni wa pekee, ufanani na mtu yoyote yule, wewe ni wa pekee, kwa sababu Mungu angejua kabisa wewe unataka kufanana na mtu fulani, asingekuleta wewe ili uwe kama mtu fulani, kwa sababu yule mtu fulani tayari yupo. Kwa hiyo umekuja kwa kusudi maalum kabisa, special purpose. Upo kwa kusudi maalum kabisa, kusudi la kiungu. Sasa ni vema kabisa ukatambua majira ambayo Mungu anakupatia. Katika kila majira jifunze kumuuliza Roho Mtakatifu, je, haya ni majira ya mimi kufanya hichi? Ni kweli unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kufanya hicho unachotaka kukifanya, una ujuzi, yamkini unaimba, lakini je, ni majira sahihi ya Mungu anataka ufanye hicho kitu unachotaka kufanya? Labda ndani yako unasikia wito wa uchungaji, ni kweli unaweza kuhubiri, ni kweli unaweza kufanya hicho kitu, lakini je, ni majira ambayo Mungu amekusudi kufanya hicho kitu? Kama ni majira ambayo Mungu amekusudi ufanye hicho kitu, Mungu anaachilia kibali na neema juu yako. Kuna wakati nilijifunza nikasema, kumbe unapofanya kitu ndani ya kibali, Mungu huwa anaficha hata udhaifu wako. Ukifanya kitu ndani ya kibali, Mungu anaficha yale mapungufu, kwa sababu umefanya kwenye ule wakati sahihi. Na hatutegemei kabisa kwenye swala la majira mtu muda wa kiangazi yeye ndo anaenda kupanda. Hatutegemei hicho kitu. Tunategemea kabisa muda wa masika ndio muda wa mtu kwenda kupanda mazao ili apate kila anachotaka kukipata. Sasa itachekesha sana wewe unapopishana na majira. Muda wa masika wewe umekaa ndani, muda wa kiangazi ndio unatoka kwenda kupanda. Maanake hatutategemea tena wewe kama utapata zao lolote lile, kwa sababu ni kweli umepanda, ni kweli una ujuzi, lakini umefanya nje ya majira. Kwa hiyo yale majira, kwa sababu umefanya nje ya majira, basi unakuta ile neema ya Mungu ya kukufanikisha inakuwa haipo tena. Kwa hiyo kipekee nikwambie tu jinsi ulivyo wewe umeumbwa kwa kusudi, jinsi ulivyo hivyo hivyo, hata kama watu wanakuona wanavyokuona, umeumbwa kwa kusudi. Na isifike sehemu ukajikatia tamaa. Kuanzia leo, hebu iambie nafsi yako ya kwamba mimi nimeumbwa kwa kusudi, mimi ni shujaa, mimi nimeumbwa kwa namna ya tofauti, kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na ninaweza katika yeye anitiaye nguvu. Mungu akubariki sana. Nimefurahi leo kushare na